Mimi ndo ninavyokuambia. Na wewe mama ninakuhakikishia wazi. Kama ulikopo hujui mara ya mwisho kwani kule alikuwa lini? Sasa kabla hujafika nyumbani kwako utalikuta turubai limeshatungikwa. Mimi ndo nasema hivyo, majengo ndo naongea. Unifanye kitu chochote, huwezi kunipiga, huwezi kunifunga, huwezi kuniloga. Kwa hali yote wewe huwezi. Nakuhakikishia mchana mbuzi anakula majani. Utanifanya nini? Wewe kama unakwenda kununua mwenyewe mimi natengeza mwenyewe. Sikopi kwa mtu. Mimi ndo Shebeti bin Juma. Upande shaba upande chuma ukisuka mfupa una. Na leo kwenu hamlali leo. Hiyo ndo nakuhakikishia moja kwa moja hiyo leo hamlali kwenu. Maana hiyo ulikuwa ushanisahau wewe. Bila shaka ulikuwa hujajua kabisa vurugu zangu zishakutaka katika mafaili yako. Sasa leo nakukumbusha kama atalala mtu kwenu, basi hiyo Mungu mwenyewe anajua. Lakini unahakikisha wazi hamlali.
Msamaha hutaki, alafu tena unatutisha. Hivyo ukoje?
Wewe ulivyotenda hili jambo hili hukujua kama itakuwa baya. Leo halali mtu kwenu. Baba, umenielewa vizuri? Chukua mtoto, nenda kawe mke mwingine, kaa naye. Umepungukiwa chochote baba, niambie, jua mvua. Mimi niko pamoja na wewe. Kwa sababu nimekukubali, nimekuelewa, yani hata sijui nikupe sifa za aina gani. Lakini sio familia hii. Hawa kenge hawafai hawa babu. Wabaya hawa. Wasije wakakupotezea umri, wewe bado mdogo unahitajika na majukumu mengi ya kuitwa baba, babu mpaka kuendelea mbele ya safari. Wasije wakakupotezea umri hao. Achana nao. Kwa umekuja kuwa mwenzewe hivi nimeoa hapa, lakini sasa baba neno walipata hapa maana kani nimeoa familia uko mzima ule kule ule. Unajua kabisa hapa una nani mtu na heshima zako. Unaheshimika. Mume alikuwa mtu mwenye kuheshimika hapa. Leo kwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu bila sababu ya msingi. Alafu nakuuliza na akili timamu wewe. Yaani ingekuwa penzi yangu saizi ulimi hana hivi. Yaani hata sielewi baba, lakini wewe usiogope kwa sababu hayakuhusu hapa yanamuhusu huyu. Ndio nasema hivi.
Unavyotutisha namna hiyo,
Shika. Mimi nimekuja furu, ina nimekula furu gado. Andika talaka mpe. Sio moja. Mpe tatu.
Baba,
Nasema tulivyolianza ndivyo tunavyolimaliza. Hakuna mjadala. Hakuna msalie.
kama huna dini.
Ehe.
nisamehe baba.
Nasema hivi ulivyokuwa unafanya ukujua?
Mume wangu.
Ndio natambua sasa hivi kama huyu mumewe. Sawa, maneno yako hapa yameenda vizuri. Na nikiwa na akili zangu timamu. Sawa. Ninamuacha huyu nyau taraka tatu. Wewe acha wewe usinitengue udhu. Mama ushapika pombe tuachie walevi. Sawa eh? Usije balaa hapa. Nitakuwasha vibaya sasa hivi sitambui hali ulokuwa nayo. Hata ujauzito mimi nina mashaka sio huyu bwana. Wewe utajua pa kupeleka wapi. Sasa tunahesabu mtoto ni huyu hapa. Huyu mjukuu wangu. Mda sasa akija hapa biskuti nampa. Babu nataka soda nampa. Lakini atakayezaliwa unapeleka kule. Mimi ndo nishazungumza. Hakuna kunyamazisha hapa. Kikao nimeitisha mimi na nilisema kitakuwa cha amani au kitakuwa cha shari. Kikao ni cha shari. Amani hakuna hapa. Mngetaka amani nyinyi msingelifanya haya. Wewe kutambua kama mke wa mtu. Alafu kwenda kumkodia mwanao bila sababu ya msingi. Hapo unapigwa tatu. Alafu sasa wewe sasa ndio utakuwa walii, wewe ndio utakuwa shehe na yule pale ndio atakuwa muoaji. Sasa sijui ndio hiyo duniani kama ipo na kama hakuna nyewe ndio itakuwa itabidi muwe waanzilishi. Ndio kusema na wanawake watupu. Alafu anayeoa mwanamume. Mimi ndo nasema hivyo, huyu ndo atakuwa wali wa kumwozesha huyu, wewe ndo utakuwa shehe wa kusema hotuba na yule pale ndo muoaji mwenyewe. Sasa tutaangalia hapa dunia inasemaje.
Una dini lakini
Mimi ndo nazungumza. Nyinyi kwani mnafanya hayo ndani ya dini hayo? Wewe aliyokuambia uzini nani? Sio kwa mke wa mtu tu, hata mtoto wa mtu ukachukua ukafanya naye zinaa. Kitabu gani kilichoruhusu?
Shemeji, wakunifanyia hivyo leo mimi.
kumbuka,
Oh, ndio unaiona leo eh? Haya wewe unanitendea mimi mazuri haya. Majengo navuka nguo bila sababu ya msingi kwa ajili ya mambo yenu yenyewe yasiyokuwa na mwelekeo.
Nimekuomba unisamehe lakini shemeji.
Sawa, kwani ulivyokuwa unalitengeneza shemeji hukulijua hatima yake itakuwaje? Hapa ushenzi ushenzi. Nyie mmeanza mimi namaliza.
kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa.
Ndio anazikwaga tatu sasa. Ili mkae naye vizuri ili kosa lisiendelee. Huyu amwache na kaoe. Nimemridhia. Ili tulimalize kosa, huyu ndo anazikwaga tatu. Yaani mkiondoka hapa mnabeba kabisa huyu. Huyu mnabeba kabisa. Hiyo mimi mtalia wenyewe, hii sina uhakika kama babangu hapa. Mimi najua mtoto yule pale, yule mjukuu wangu akija muda wote saa yote. Babu nataka soda, nataka biskuti, nataka si juice, nampa. Lakini anazaliwa hapa mimi simjui.
Baba.
Huyu ni wa kwenu. Kwa hiyo wewe na wewe na wewe mnabeba hii familia mnaondoka nayo. Kesi imeisha. Sitaki matatizo na mtu.
Leo kitanda kinazaa haramu.
Ndio nakwambia hivi, ndio kwa mara ya kwanza na ndoa ya wanawake kwa wanawake kufungishana inaanzia hapa leo. Hii mnabeba hii. Sina uhakika nayo mimi hiyo. Mnapeleka huko.
Ili mkafaidi vizuri sasa mkae tena huko mnafanya yenu huko sasa kumkela tena hakuna na mimi hata siji huko. Mnakuja kufanya nini? Mimi na mtoto.